Mathalani kwenye mwaka wa fedha wa 2018/19 zilikusanywa shilingi bilioni 346 kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 1916/17. Kwenye mwaka huu wa fedha wa 2019/20 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 470, ambapo mwezi wa Aprili 2020 pekee, licha ya kuwepo kwa tatizo la ugonjwa wa korona, tumekusanya shilingi bilioni 58. Haijawahi kutokea kiwango cha juu kabisa tulichowahi kukusanya kwa mwezi ilikuwa ni shilingi bilioni 43. Haya yametokana na kupitishwa kwa sheria mliopitisha ninyi waheshimiwa wabunge. Hongereni sana. Mafanikio mengine tuliyoyapata, Mheshimiwa Spika, ni kwenye sekta ya madini ni kutolewa kwa leseni 221 za uchenjuaji madini, leseni 4 za uyeyushaji madini smelting, na leseni 4 za usafirishaji madini refining. Vile vile tumetenga hekta 38,567 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo wadogo 10,338. Kwa ujumla hivi sasa wachimbaji wadogo wadogo hawabugudhiwi. Mtakumbuka zamani wachimbaji wadogo wadogo waliendesha shughuli zao kama wakimbizi. Sisi tukasema hatutaki kuona wananchi wetu wakiwa wakimbizi ndani ya taifa lao. Na kweli kwa hatua tulizochukua tumeweza kujenga heshima kwa wananchi kwa kuwawezesha kutengeneza maisha yao bila bugdha.
Naam, kama tulivyosikia ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akilivunja bunge tayari kuruhusu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu kuanza. Na David, umemsikia Rais alivyoelezea, na sisi hapa tunataka kugusia sekta ya madini. Labda kuna mambo mengi ameyataja, lakini wewe namna ambavyo umeiona na uzoefu wako, ulishawahi kuwa mbunge, unaona kuna mafanikio gani hasa sasa hivi ambayo Tanzania inaweza ikajivunia katika sekta hii?
Ya, kwanza jambo la kwanza na kubwa kabisa ni hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akikizungumza, na niseme tu kwamba hii inarejesha kwenye kumbukumbu ya mtaalamu wa masuala ya uchumi, anaitwa Profesa Joseph Stiglitz, ambaye pia amepata kuwa makamu wa rais wa Benki ya Dunia. Katika kitabu cha Escaping the Resource Curse, namna ya kuepuka laana ya rasilimali, anaeleza mambo matatu muhimu kwa taifa ili liweze kufaidika na rasilimali zake. Jambo la kwanza ambalo limeelezwa katika kitabu hicho na Profesa Stiglitz ni kwamba lazima serikali iwe, lazima nchi iwe na umiliki wa rasilimali zake. Kwa maana kwamba vyovyote itakavyofanyika, kampuni hizi kubwa duniani zinapofanya biashara zake, lazima nchi kama nchi ihakikishe kwamba yenyewe ina sehemu ya umiliki wa rasilimali hizo. Hiyo jambo la kwanza. Lakini pili, lazima kuwe na uwazi katika biashara yake hiyo. Lakini tatu, akasema lazima kuwe na mikataba ambayo iko fair, mikataba ambayo ina hicho kitu kinachoitwa win-win. Hicho kitu ambacho kinaitwa kwamba pande zote mbili za mkataba zifaidike na mkataba huo. Na kwa nini anazungumza hivyo? Kwa nini imezungumzwa hivyo na mtaalamu huyo ambaye anaheshimika sana duniani katika masuala haya ya namna ya nchi hizi, nchi mbalimbali duniani na hususan nchi maskini, nchi ambazo za dunia ya tatu, namna ambavyo zinaweza zikafaidika na rasilimali zake dhidi ya tishio kubwa la makampuni makubwa duniani, multinationals, ambayo yana mitaji mikubwa, yana uzoefu mkubwa, yana teknolojia kubwa. Kwa hiyo akaweka misingi hii mitatu kwamba hii misingi ni muhimu sana. Sasa ukitazama misingi hii mitatu kwenye sheria zetu hizi na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amezungumza, unaona ikijitokeza. Swala la umiliki, unaona sasa kwamba tumekwenda kuwa sehemu ya umiliki Wa migodi ya Barrick hapa Tanzania, kwa maana ya North Mara, Bulyanhulu pamoja na Buzwagi, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa moja ya kanuni ya kufaidika na rasilimali kama ambavyo amezungumza Profesa Stiglitz ni umiliki. Tanzania tayari ni sehemu ya umiliki, tunamiliki 16% na ni undiluted shares, yani shares ambazo hata mtaji ukiongezwa, hata Barrick wakiongeza mtaji kiasi gani mle ndani, sisi kile kiasi chetu hakitobadilika kwa maana ya kiwango cha umiliki wetu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini uwazi, kanuni ya pili ni uwazi. Lakini uwazi hapa unaionaje? Unaiona kwamba baada ya kuundwa kwa kampuni hii ya Twiga ambayo sasa inamilikiwa na pande mbili, Barrick pamoja na serikali ya Tanzania. Kwenye bodi kuna serikali na Barrick. Na serikali imepewa mamlaka ya kuteua mpaka wajumbe wa bodi wa migodi hii mitatu, na wakati huo huo imepewa mamlaka mpaka ya kuteua mpaka watendaji, kwamba baadhi ya watendaji kwenye hii migodi mitatu watatoka, ni serikali itakayowateua. Kwenye bodi ni serikali itakayowateua. Na kampuni hii ya Twiga ambayo inasimamia biashara zote za migodi hii mitatu ni serikali imo. Kwa mantiki nyingine ni kwamba ile hoja ya uwazi unaiona hapo, hoja ya transparency unaiona hapo. Kwa hiyo kimsingi mabadiliko haya makubwa ambayo yamefanyika yamekwenda kuifanya nchi iweze kuchukua kanuni muhimu kabisa ya wataalamu duniani kwamba ili mfaidike na rasilimali za nchi yenu lazima muwe na mikataba ambayo ni fair. Fair kwa maana ya kwamba papo na usawa fulani. Papo na usawa fulani, na kwenye usawa hapo ndipo ambapo inakuja ile swala la 50 kwa 50. Kuna baadhi ya watu mmekuwa wakitaka kujua hii 50 kwa 50 inapatikanaje. 50 kwa 50 ni kwamba mapato ya kampuni hii, mapato ya biashara hii ambayo kimsingi ni faida, maana tofauti kati ya kipato na mauzo. Mauzo ni kiasi chote ambacho mmeuza, lakini faida ile iliyopatikana ndio kipato ambacho kimepatikana. Sasa katika hicho kipato ambacho kimepatikana kama faida kuna 30% ambayo ni kodi. Lakini kutoka 30% ndani ya kipato hicho kuna 16% ambayo ni ya gawio ambayo inatokana na serikali kuwa sehemu ya wamiliki wa migodi hiyo. Kwa ukijumlisha hapo totali unapata kuna 46. Achilia mbali mrabaha ambao una takriban 6%. Na achilia mbali faida zingine ambazo ni local content wanaita, kwa maana ya kwamba kwa mfano kwenye kila karati moja ya dhahabu imekubaliwa kwamba $6 itakwenda kwenye mfuko wa maendeleo ambao utatengenezwa kwa ajili ya wilaya au maeneo ambayo madini haya yanatoka kwa ajili ya kusaidia maendeleo kwenye maeneo yale. Na hiki ndicho kitu ambacho sasa kinaondosha kile kitu ambacho kilikuwa kinaitwa laana ya rasilimali, kwa maana kwamba kuna maeneo ambayo yana madini lakini imejikuta hayaendelei sana. Sasa uamuzi huu wa kuanzisha mfuko ambao utachangiwa $6 kwenye kila karati moja, kila ounce moja ya dhahabu itapelekwa $6 pale, maana itasaidia kusukuma maendeleo. Achilia mbali fedha ambazo zitakwenda pale kwa ajili ya kujenga barabara, lakini uwepo wa mfuko huo unapunguza tatizo lile la laana ya rasilimali kwenye maeneo ambayo rasilimali hii ya madini inatoka pale. Kwa hiyo 50% ni kielelezo cha ile fairness ya mikataba, kwamba sasa tuna mkataba ambao uko fair. Lakini vile katika hili ningependa nigusie hoja ambayo kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba serikali kumiliki share kwenye migodi sio jambo la ajabu, kwa sababu hata kule Mwadui na maeneo mengine iko hivyo. Kuna baadhi ya migodi ambako serikali ina shares. Lakini ambacho ningesema kwamba ni tofauti katika jambo hili ni kwamba katika jambo hili hii mikataba ya Barrick ilikuwa iko tayari ishasainiwa na tayari na miaka kadhaa inatekelezwa, lakini push ya Mheshimiwa Rais imefanya serikali iingie kumiliki katikati ya muda wa mkataba ukiendelea. Huku kwingine ilikuwa ni wakati mkataba unatengenezwa, formula ilikuwepo tayari.
Na labda
Hii ni mara ya kwanza mikataba ipo tayari kwenye utekelezaji wa miaka kadhaa, serikali inang'ang'ania mpaka inapata umiliki kwenye mikataba hiyo. Hiki ni kitu tofauti ambacho ningependa Watanzania waelewe ni kwa nini tuwazungumza 16% tulipata kwenye migodi hii ya Barrick. Ni kitu special, ni kitu special kwa sababu migodi hii ina miaka kadhaa, ina mikataba ya miaka kadhaa imeshaanza, lakini kwa sababu ya msukumo wa Mheshimiwa Rais, Tumejikuta kwamba tumeingia kwenye umiliki. Ni tofauti na mikataba mingine hiyo ambayo unakuta tangu mlivyoanza mlikubaliana hivyo, lakini hii hakukubaliana hivyo mwanzoni, lakini msukumo wa Mheshimiwa Rais umesababisha hiki kitokee.
Lakini mmekuja kubadili katikati.
Kwa ningependa hiki kitu kieleweke katika sura hiyo.
Na labda ilitia hofu kwa kiasi fulani, watu walikuwa wanaona kama vile hii sekta itaumia kutokana na mabadiliko kama hayo, na ndio maana hata kumekuwa na ukosoaji mkubwa kuhusiana na mafanikio kama haya yanavyozungumzwa.
Yes.
Labda hili nalo unazungumziaje?
Ni kweli kwamba palikuwa na hofu mwanzoni pale ya kwamba mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais anayaleta yanaweza yakaangusha sekta hii ya madini, na sekta ya madini ni sekta ambayo inachangia sehemu kubwa ya fedha za kigeni yenyewe pamoja na utalii, na kwa hiyo kukawa na hofu hiyo, lakini hofu hiyo pia ilikuwa ikijengwa na watu ambao wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba pengine palikuwa na jambo la ziada ambalo liko nyuma yao, kwa sababu waliokuwa wakijenga hoja hiyo ni hao hao ambao siku zote kabla walikuwa wakitaka haya ambayo Mheshimiwa Rais anafanya leo yafanyike, na kwamba kimsingi yamechelewa kufanyika, kwamba yapaswa yafanyike tangu siku nyingi. Sasa hao hao ambao walikuwa wakitaka haya yafanyike, yanakuja kufanyika, wanajenga tena hofu nyingine ya kwamba yakifanyika haya yataleta tatizo kwenye sekta hii. Sasa na hii nikizungumza hivi nazungumza mmoja wa wagombea urais ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba amekaa kwenye taasisi ile ya LERT ambayo wamefanya tafiti nyingi katika masuala haya madini, na haya ambayo Mheshimiwa Rais anatekeleza sasa. Kimsingi ukienda pale ofisi za LERT, haya ambayo yanafanyika ndio ambayo yamekuwa hoja za taasisi ile ya mazingira kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu ndio imekuwa hoja za taasisi ile, na Mheshimiwa Lissu akiwa mtu muhimu kabisa kwenye taasisi ile, walikuwa wakipendekeza. Ukichukua pepa ambazo walikuwa wakiziandika na haya ambayo anayasema leo, unaona watu wawili tofauti. Ukichukua mapendekezo ambayo yalikuwa yakitolewa na taasisi yake na hiki ambacho kinafanyika na JPM, unaona kabisa kwamba JPM ametekeleza haya ambayo kimsingi yamekuwa yakizungumzwa na taasisi hiyo na yeye mwenyewe na wanaharakati wengine ambao walikuwa wanataka rasilimali za taifa hili zifaidishe nchi hii, na uthibitisho kwamba inawezekana na kwamba ilikuwa ni hofu ya kutengenezeka au ya kutengenezwa ni rekodi ya biashara ya madini yenyewe. Kiacha mbali hapo, Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu mapato tu ambayo Wizara ya Madini imepata sasa kutoka bilioni 194 mwaka 2015 mpaka sasa takriban bilioni 470. Ni kiasi kikubwa sana, ni karibuni mara tatu. Lakini ukiacha hiyo, hata mauzo tu ya dhahabu nje ya nchi yameongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba ukichukua takwimu kwa mfano za mwaka 2015 mauzo ya, kwa maana ya export, mauzo ya nje yalikuwa takriban dola bilioni 1.3, lakini mwaka jana 2019 mauzo ya nje ambayo yamerekodiwa ni takriban dola bilioni 2.1. Kwa hiyo kuna ongezeko la takriban dola milioni 800 pale. Hizi ni takriban trilioni 2. Kwa hiyo zile hoja za huko nyuma kwamba sekta hii ingeweza kuanguka kwa sababu hizi na zile, inaonekana kabisa kwamba imepoteza mashiko yake. Lakini jambo jingine ambalo ningependa niligusie, kwa sababu niliona kuna clip moja, mtaalamu mmoja alikuwa akihojiwa pale BBC akieleza kwamba hapo awali ilikubalika kwamba migodi hii itakuwa listed, itaorodheshwa kwenye soko la mitaji ili kusudi wananchi waweze kuwa sehemu ya umiliki.
Ndio.
Na kwamba sasa hicho kitu sasa hivi hakipo. Lakini nikapenda nieleze msingi ulikuwa ni nini na kinachofanyika sasa ni nini.
Labda ungefafanua hapa sasa.
Msingi wa kupeleka migodi hii, kampuni hizi za madini kwenye soko la mitaji, jambo la kwanza ni kwa ajili ya kufanya wananchi wawe sehemu ya umiliki, lakini jambo la pili ni kwa ajili ya kuweka uwazi.
Ndio.
Sasa kimechofanyika sasa hivi ni nini? Kinachofanyika sasa hivi kuhusu umiliki, motive ya umiliki ipo sasa tayari, kwa sababu serikali imemiliki, na serikali ikimiliki maana yake imemiliki kwa niaba ya wananchi. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba unapoweka kampuni hii kwenye soko la mitaji ili kusudi wananchi wawe sehemu, hawatanunua kwa lazima. Na sio kwamba watapewa bure, na kununua sio kwamba watanunua kwa lazima, ni kwamba watanunua kwa utashi wao, kwa kuangalia hesabu za kibiashara.
Ndio.
Tangu sheria mwaka 2017 iwekwe, na hapakuwa na Mtanzania ambaye Ameweza kusubscribe, ameweza kununua hizo hisa kwa ajili ya kuwa mmiliki kwenye migodi hii.
Kwenye sekta.
Na sababu yake ni moja tu kwamba ni biashara ambayo ina complication nyingi. Ni biashara ambayo maana unavyoamua kwenda kuwekeza unaangalia hiyo biashara yenyewe jinsi ilivyo na kama una uhakika wa kupata ambacho unakitarajia na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo hapakuwa na, kwa sababu ya sekta yetu binafsi bado iko changa, hicho kitu hakikuweza kujitokeza.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo serikali kumiliki, maana serikali inapomiliki asilimia 16 zile inazimiliki kwa niaba ya umma. Umma ambao hapo kabla kwa sababu ya uchanga wa sekta binafsi ulikuwa hujaweza kumiliki. Lakini pia kwenye hoja ya uwazi ambao ni motive ya pili ya kupeleka hiyo migodi kwenye soko la mitaji, motive ya uwazi inatekelezeka kwa sababu serikali kupitia kampuni ya Twiga ambayo yenyewe ni mmiliki ndani yake, na serikali kupitia management ya migodi hii mitatu ambayo serikali inateua baadhi ya watendaji, na serikali kuingia kwenye bodi za migodi yote, ile dhana ya uwazi ambayo hapo awali isingeweza kupatikana sasa inapatikana kwa uhakika. Kwa kuna condition ambazo zinakuwepo kwa sababu ya hali ya wakati ule, na kuna condition ambazo na mabadiliko yanavyojitokeza, unaona kabisa kwamba hiki kitu tayari kimekwisha kujimaliza chenyewe, kwa sababu hoja ya uwazi ni kwamba Buzwagi, North Mara, Bulyanhulu, biashara yote ile serikali ni sehemu kuanzia ngazi ya management mpaka kwenye bodi na mpaka kila kitu. Na hata makinikia ile, ule uamuzi kusema makinikia yaanze kupelekwa, na kwamba pakawa na hoja kwamba kwa nini saizi imesha kupelekwa na wakati takriban miaka miwili tulikubaliana kwamba yasipelekwe.
Ndio.
Msingi wake uko wazi kwamba tayari hii ni biashara ambayo serikali ina asilimia 50 ya mapato yake. Yakiendelea kubaki, tafsiri yake ni kwamba ni hasara kwa serikali, kwa sababu serikali ni mbia, serikali ni mnufaika wa hiyo biashara. Lakini kikubwa ni kwamba yalizuiwa pale kwa sababu hapakuwa na uwazi. Uwazi ambao sasa leo hii unakuwepo kwa sababu anayeuza ni kampuni hii ya Twiga inayokwenda kuuza huko nje. Na kama inakwenda kuuza huko nje ni kampuni ya Twiga, serikali ni sehemu ya kampuni ya Twiga. Na kuanzia kwenye migodi kule kama management serikali imo na kwenye bodi imo katika hali ya kawaida.
Kabisa. Kwa hiyo
Sasa hakuna mashaka kuhusu haya makenikia, achilia mbali mabadiliko makubwa ya ukaguzi wa makenikia yenyewe na kadhalika. Kwa hiyo hizo hoja ningependa zikae sawa, kwa sababu inawezekana pakawa na upotoshaji wa hapa na pale.
sawa sawa, Kafulila Sawa sawa. Na umekuwa ukigusia sana swala la uwazi, lakini labda kabla ya sheria, je, uwazi sasa katika mikataba nayo unaweza ukauzungumzia kwamba ukoje?
Labda pengine hii pia niligusie kwa maana ya nilimsikia Mheshimiwa Lissu anazungumza kwamba mikataba haijapelekwa bungeni. Na kwamba na sio tu hii, hata mikataba mingine anazungumza, sio mikataba ya ndege, mikataba ya wapi haijapelekwa bungeni, wabunge hawajui. Kuna nikigusa hili la madini ni kwamba ni kweli kwamba sheria inasema kwamba serikali inaweza, sio kwamba lazima, inaweza kapeleka bungeni. Na kwa nini imekaa katika sura ya kwamba inaweza? Ni kwa sababu ya katiba. Unajua kikatiba bunge ni muhimili wa kuishauri na kuisimamia serikali, na serikali ni mtendaji na mahakama kazi yake ni hiyo, kutafsiri sheria.
Ndio.
Kosa kuna separation of power katika hii mihimili mitatu. Kwa nini ni hatari bunge kufanya kazi ya kiutendaji? Ni kwa sababu kazi ya kiutendaji ikienda kombo, bunge itapoteza meno yake ya kikatiba ya kushughulika na hiyo hasara au huo uharibifu ambao utakuwa umefanyika. Kwa ndio maana duniani kwa sehemu kubwa ni kwamba serikali ndio inaingia mikataba, na kwamba bunge sasa likitaka pengine kupata kama kuna kasoro katika huo mkataba, kwa mujibu wa kanuni za bunge, bunge linaweza likauitisha huo mkataba na ukajadiliwa ndani ya bunge. Hatari ya bunge kuwa sehemu ya upitishaji wa mikataba ni moja, kwamba ikiwa sehemu ya upitishaji wa mikataba huko mbele ya safari ikakutwa kwamba ule mkataba ulikuwa na matatizo, bunge nani atafunga paka kengele? Bunge itakosa sasa ule uhalali wa kushughulikia hilo tatizo, kwa sababu lenyewe lilikuwa sehemu ya upitishaji wa mkataba.
Ya upitishaji.
Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa bunge lisiwe sehemu ya upitishaji wa mkataba katika hatua yoyote, isipokuwa ile haki ya ubunge ambayo ipo kwa mujibu wa kanuni za bunge iko pale pale, kwamba in case ikitokea mbunge ana mashaka na mkataba fulani, kwa mujibu wa kanuni za bunge anaweza akaandika na mamlaka zikampatia ule mkataba. Mimi ni mfano, nikiwa ndani ya bunge nimewahi kupewa mkataba wa Mwadui, nimewahi kupewa mkataba wa mgodi wa chumvi Uvinza.
Wakati na mashaka nilipewa nikaupitia na nikazungumza bungeni. Kwa hiyo ukisema kwamba wabunge hawajapata, sasa hawajapata labda hawajaomba. Na taratibu za kuomba ziko wazi kwenye kanuni za bunge, unaomba, unapewa, unapata hicho ambacho unachokitaka, na unaweza kupeleka hoja bungeni na huo mkataba utaletwa, utajadiliwa. Kwa msingi ambao ningependa kuweka wazi ni kwamba mkataba kutokwenda bungeni sio kwa ajili ya kuficha, ni kwa ajili ya kulinda mamlaka ya bunge kwenye kuisimamia serikali, kwa sababu huko tuendako ikitokea kuna tatizo katika huo mkataba, afu bunge lenyewe lilikuwa sehemu, litapoteza nguvu ya kikatiba ya kuwajibisha hawa ambao walipata kuhusika.
Inaleta shida.
Nitatoa mfano mdogo tu pengine kama sijaendelea. Kuna wakati bunge likitoa maamuzi,
Ndio.
mambo yakaenda kombo, huwa linapigwa ganzi ya kuchukua hatua. Mfano mdogo tu ulitokea wakati wa Dowans. Bunge liliazimia kwamba mkataba ule uvunjwe. Pakawa na majadiliano makali sana ya kisheria kuhusiana na taratibu za kuvunja, lakini bunge likasema huu mkataba uvunjwe. Mkataba ukavunjwa. Ulipovunjwa, wale Dowans wakaenda kwenye baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara, kwenye arbitration. Walivyokwenda kule wakashinda. Walivyoshinda ikatakiwa serikali ilipe dola milioni 94 kama fine. Kwa serikali ikalipa dola milioni 94 ambazo ni wakati ule zaidi ya bilioni 200. Lakini sasa bunge likashindwa sasa kushughulikia hao wakosaji walisababisha serikali ipate hasara hiyo, kwa sababu ni agizo la bunge kwa wakati ule. Ilikuwa agizo la bunge na hawa walitenda kile ambacho yenyewe bunge mlikiagiza. Kwa kuna umuhimu mkubwa wa bunge kutokuwa sehemu ya upitishaji wa mikataba ili ibaki na meno yake ya kuisimamia serikali pindi mambo yatakapokwenda ndivyo sivyo.
Ajenda sawa.
Hata hivyo bado narudia kusema wabunge wanao haki ya kikatiba, haki ya kikanuni ya kuhitaji nyaraka yoyote ile, isipokuwa tu zile nyaraka ambazo zitaonekana kwamba
Za siri.
zina unyeti mkubwa kuhusu usalama wa nchi. Lakini katika hali ya kawaida kwenye mikataba wanaweza wakaandika wakapewa. Na mimi ni mfano, nimekupewa, yes, mimi nimekupewa mkataba wa Mwadui kwenye bunge la Anna Makinda.
Kwa kuomba mkataba specific.
Nilipewa mkataba wa mgodi wa chumvi wa Uvinza pamoja na nyaraka na viambatisho vingine ambavyo vilihusika.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo ni swala tu hilo ambalo ningependa niliweke wazi, kwa sababu pamekuwa na hoja hizo za kusema kwamba mkataba wa ndege nani kapata, si mkataba wa ujenzi wa wapi? Jamani, bunge sio sehemu ya upitishaji wa mikataba, ila mbunge kama ana mashaka na jambo fulani anaweza kwa kutumia kanuni za bunge akaitisha huo mkataba. Bunge likianza kupitia, likianza kujadili, likiwa sehemu ya upitishaji wa mkataba wa kununua ndege, likiwa sehemu ya upitishaji wa mkataba wa kujenga barabara. Sasa huko mbele mambo yakienda kombo, nani atafunga paka kengele? Bunge itajingoa meno yake ya kusimamia na kuwajibisha serikali pale mambo yamekwenda kombo, kwa sababu na lenyewe ilikuwa sehemu ya uamuzi huo.
Sawa sawa.